Uchache wa maziwa kwa mama baada ya kujifungua inaweza kupelekea mtoto akapungukiwa maji. Zifuatazo ni ishara za kuonyesha kwamba wewe mama ulikuwa na maziwa machache, lakini ukiziona kwa mtoto wako ni ishara kwamba mtoto alikuwa na maji mwilini machache. Cha kwanza kabisa, mtoto wako atakuwa na ngozi ambayo ni mikunjo mikunjo, ni kiashiria kwamba mtoto ana upungufu wa maji, kwa ni vyema mama kuhakikisha huyo maziwa yanatoka mengi na mtoto kumsaidia ngozi yake kurudi katika hali yake ya kawaida. Na hii pia watu wanasema mtoto anakuwa na ngozi kama bibi yake au wazazi wake au wazee wake, ni kwa sababu ya maji kuwa machache. Utajuaje sasa yeye ngozi ya mtoto kwamba ina upungufu wa maji? Kwanza utaona imepauka, lakini pia ukiivuta itakuwa inachelewa kurudi. Yaani maana yake ukiivuta ngozi ya mtu ambaye ana upungufu wa maji itachelewa kurudi, lakini mwenye mtu ambaye hana upungufu wa maji yenyewe itawahi kurudi, maana utakapoachia na yenyewe itarudi. Kwa hiyo ukiona ngozi ya mtoto unaivuta alafu inabaki sekunde kadhaa alafu inarudi kawaida, hii ni kiashiria kwamba wewe mama una upungufu wa maziwa, lakini mtoto pia ana upungufu wa maji. Ya pili, mtoto kama atakuwa amefikisha mwezi na zaidi, kwa maana yake mtoto atakapolia yeye atakuwa na machozi machache sana. Hii ni kiashiria kwamba mtoto atakuwa na upungufu wa maji mwilini mwake. Pia mtoto atakuwa na midomo